From my first hand, we are having master plan, and now
How many acres is this?
the piece of land is 5 acres.
Okay.
We are having the master plan. It has now we are just doing the tuition block. Next time we get money, we go to workshops, kitchen.
You get the drawings from TVET?
Yes. Yeah, the drawings are from TVET. We're having first ground floor. We have 8 classrooms, 2 workshops, and administration block. And on first floor we have also 4 classrooms and administration block, staff rooms, library, and the ICT center. And here, this is now the structural details. And now we have done from the foundation up to now on the foundation slab, which we are going to do then all the way.
All the way. Very good. So tuanze kazi.
So, thank you.
Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kufungua bamba la maelezo kuhusiana na mradi huu, na atakapokuwa akifanya hivyo, naomba tafadhali tumpe makofi, makofi mazuri tafadhali. Vile vile Mheshimiwa Rais anachukua fursa hii kuweza kuwekelea jiwe la msingi litakaloashiria mwanzo wa kujengwa kwa taasisi hii. Kama mnavyoona tayari amevalia mavazi ama sare zinazotumika kazini, na kama siku zote ambavyo tunaona anaielewa kazi hiyo. Baada ya kupiga ngumzo na wafanyakazi, sasa tufuatilie yatakayokuwa yakiendelea hapa moja kwa moja. Amechukua jiwe hilo la msingi. Naomba tumpe makofi Mheshimiwa Rais, anaielewa vizuri kazi hii kama mnavyoona. Taasisi hii itakayowafaidi vijana kutoka eneo hili na vile vile kutoka nchini Kenya inaanzishwa hivi leo na Mheshimiwa Rais, na kama tunavyoshuhudia anawekelea jiwe la msingi. Anaendelea kuweka mchanga inavyostahili, na baada ya